Yesu Kristo. Nataka nikwambie huyo Rutu, huyo mke wa Rutu aligeuka, aligeuka. Nataka nikwambie leo hii, nikupe siri. Unapokaa na mwanamke, unapokaa na mtu yuko kanisani, aidha hayuko kanisani, maeneo yoyote tunaposimama leo tunahubiri, unafikiri kinachokusumbua ni nini? Kinachokusumbua ni hofu ya maisha ya baadaye. Hata tunapohubiri habari njema kwamba okoka, kinachokusumbua ni baadaye itakuwaje. Unaogopa kuchekwa. Kuna mtu yuko ofisini, anahangaika ofisini siku zote, maisha yake ni rushwa. Anaiogopa ukiambia okoka, anaanza kutafakari, nikiokoka itakuwaje?
Yes.
Maana rushwa zipo zinasogea, maana kila kitu kiko karibu, maisha yamekuwa rahisi, nikiishi hivi yamekuwa rahisi.
Sawa.
Na kwambie, urahisi wa maisha haukufanyi wewe uwe salama. Urahisi wa maisha haukufanyi wewe uwe salama. Nataka nikwambie, lazima usikilize sauti ya Mungu inayokwambia siku ya leo ya kwamba badilika, ya kwamba badilika, ingia kwa Kristo, Bwana atakusaidia.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Mke wa Rutu, mke wa Rutu anakufundisha kitu. Nataka nikwambie habari hizi. Ukimuuliza kwa nini dada unakataa kuokoka, anasema ndugu yangu, niokoke, maisha haya yenyewe itakuwaje? Kitu kinachokusumbua, naomba ishinde hiyo hofu ya maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye anayajua Mungu. Maisha ya baadaye anayo Yesu. Nini kitafanyika baada ya kuokoka? Anajua Yesu. Utakula nini baada ya kuokoka? Anajua Yesu. Watu wanaomfuata Yesu hawana cha kuwasumbua. Watu waliokubali kuwa na Yesu wanaishi salama. Watu waliokubali kuishi na Yesu, nataka nikwambie, wana uhakika wa maisha yao, wana uhakika wa maisha yao, hawana wasiwasi, maana yeye yuko anatenda maajabu. Kama unafikiri kuna ufundi mwingine, ufundi uliobaki ni kumfuata Yesu. Ufundi uliobaki ni kumfuata Yesu. Usiangalie baadaye kitatokea nini. Baadaye kitakachotokea kitakuwa ni kingine. Baadaye kitakachotokea utayafuta maisha yako, utazifuta raha zote za dunia. Nataka nikwambie hakuna raha ambayo utaipata duniani ikazidi raha ya mbinguni. Raha ya mbinguni iko inakusubiri wewe. Raha ya mbinguni iko inakusubiri wewe. Nataka nikwambie, hofu ya maisha ya baadaye isikusumbue. Hofu ya maisha ya baadaye unatakiwa kuishinda, maana Kristo anachokisema, anasema alikuja kwao, alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Nataka nikwambie, kufa unakokufa, vifo vingi vinavyotokea duniani ni vifo vya watu kuwa na hofu. Ukikuta jambazi anaiba, ana hofu ya masikini. Ukikuta mtu anaogopa, anaongea uongo, anaogopa kupigwa, ni hofu ya maisha ya baadaye. Nataka nikwambie, iache baadaye, asimame Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yuko Mungu anayetenda maajabu.